Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo juu ya mada yetu ya ibada ya ndoa, na kama tulivyotangulia kusema kwamba ndoa ni ibada, na ibada yoyote yako mambo ndani yake, ikiwemo shuruti za ibada, nguzo katika ibada, sunna katika ibada na vitenguzi vya ibada. Na ndoa kama moja ya ibada vinapatikana vitu hivi, na leo inshallah tutazungumza kuhusu shuruti za kuswihi kwa ndoa. Na unapoambiwa shuruti katika ibada, maanake hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vipatikane kabla ya kuingia kwenye ile ndoa yenyewe. Unapoambiwa hizi ni shuruti za udhu, ni kabla hujatawadha. Hizi ni shuruti za swala, ni kabla hujaswali. Kwa hiyo tunaposema shuruti za ndoa ni kabla ya kufanyika kwa ndoa yenyewe. Ziko shuruti nne katika ndoa. Ya kwanza ni kuepukana na vizuizi vinavyoizuia ndoa kuswihi. Nitatoa mfano. Kizuizi cha kwanza ni uzazi. Kuna baadhi ya watu kiuzazi huruhusiwi kuwaoa, na unapokuwa umewaoa basi ndoa hiyo itakuwa si halali, na hili linathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe pale alipotuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum, mpaka mwisho wa hii aya. Allah anasema nimewaharamishia kuwaoa mama zenu na mabinti zenu na dada zenu, wakatajwa watu mpaka mwisho wa hii aya. Kwa hivyo anaweza akaja mwanamume na mwanamke, mimi nataka kumuoa huyu, lakini ikawa ni baba na mtoto wake, ikawa ni mama na mtoto wake, ikawa ni kaka na dada, hawa hakuna ndoa hapa. Kwa hiyo kizuizi cha kwanza kama tulivyosema ni uzazi. Kizuizi cha pili ambacho nitatolea mfano ni dini. Watu wakitofautiana katika dini, ndoa inakuwa sio sahihi, na hili nalo linathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe pale alipotuambia, wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, wala musiwaoe washirikina mpaka watakapoamini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala wasiwaoe washirikina mpaka pale watakapoamini. Hii ni kuonyesha ya kwamba mwanamke wa Kiislamu haolewi na mwanamume mshirikina, wala mwanamume wa Kiislamu haoi mwanamke mshirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutilia nguvu neno hili katika aya hii alisema, hata kama mutakuwa mumewapenda, lakini aliyekuwa muumini kwako ni bora kuliko asiyekuwa muumini. Na hii inajionyesha mara nyingi. Ni ndoa ngapi ambazo utamkuta mwanamume ameoa mwanamke asiyekuwa wa Kiislamu au mwanamke ameolewa na mwanamume asiyekuwa wa Kiislamu. Matokeo yake wanapokuja kuzaliwa watoto, panapotokea tofauti baina yao au kifo au hata kama wapo katika hiyo ndoa, utaona athari zinawapata. Wa kwanza ni wale watoto. Wengine watoto hawako katika Uislamu, wengine watoto hawajui chochote katika Uislamu kutokana na malezi. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa aoe Muislamu mwenzake. La tatu ambalo nitalitolea mfano katika kizuizi ni mke wa mtu. Huruhusiwi kumwoa mke wa mtu, na hili nalo limetajwa katika aya hii hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamisha watu kadhaa kuolewa. Mmoja ni mke wa mtu. Na hii kuna baadhi ya wanawake utaona mtu labda alikosana na mume wake, mume akakaa miezi mitatu, sita, mwaka, na hata kama hawakukosana mume hamwangalii, tayari huyu mwanamke anajihukumu kwamba yeye keshachika. Hata mume akae miaka 10 hakuhudumii, bado ni mume wako mpaka akuache, na sio kwenda kuinunua talaka ukatafuta mahali pa kununua talaka. Uwe umeachwa na huyu mwanamume kihalali, kisha umekaa eda. Kuna mwingine akiachwa asubuhi ya dhuhuri ataka kuolewa, mpaka ukae eda umalize eda kisha ndio uolewe. Kwa hiyo mke wa mtu pia ni katika kizuizi cha ndoa. Sharti ya pili ni kupambanua baina ya mwanamke na mwanamume, upambanuzi. Nitatoa mfano nao hilo. Mathalan, mimi na mabinti watatu wanne, nataka kumwozesha huyu kijana binti yangu. Mimi nikimwambia tu nakuozesha binti yangu, binti yako yupi? Kwa hiyo lazima nipambanue, na hata yule muozeshaji pale amwambie fulani bin fulani na kuozesha fulani binti fulani, ajue yule anayemuoa na yule anayeolewa naye pia ajue, kwa sababu unaweza ukamwambia binti yako kuna mtoto wa ammi yako fulani nitakuozesha, ammi yake ana watoto watatu wanne, ni yupi amuoae ajue. Kwa hiyo upambanuzi. Sharti la tatu ni kuridhia. Mwanamke anatakiwa aridhie katika ndoa na mwanamume anatakiwa aridhie katika ndoa. Huyu mwanamume huulizwa pale msikitini, umekubali kumwoa fulani binti fulani? Akaitikia ndio. Na hali kadhalika mwanamke anatakiwa kuulizwa na hawatakiwi kulazimishwa. Kuna baadhi ya mababa ambao wanatumia fosi katika jambo hili, wewe bwana utamuoa mtoto wa fulani, wewe bwana utaolewa na fulani. Haiko hivyo katika ndoa. Ndoa ni jambo la khiari, kwa sababu hawa wanakwenda kuishi wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, la tunkahu al-ayyimu hatta tustamara, musiwaozeshe wajane mpaka mupate amri kwao. Mwanamke akiwa ni mjane, alishaolewa akaachwa, au alifiwa na mume wake, huyu yeye ana amri yake, sio amri ya kwamba akaolewe bila idhini, hapana. Isipokuwa wewe baba au wewe kaka ambaye ni walii wake, lazima upate amri kwake. Amekuja mume fulani akutaka, aseme ndio nimekubali. Kama hataki basi hupaswi kumlazimisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, wala tunkahu albikru hatta tustadhana, wala musiwaozeshe wanawake wadogo mabikra mpaka mupate idhini, mupate ridhaa kwao. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhini ya huyu mtoto mdogo ikoje hiyo? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idhnuha antaskuta, na idhini yao ni kule kunyamaza. Sasa hivi watoto wa kike wameharibika, sio kama wa zamani. Mtu anaweza akakutolea macho meupe, lakini zamani unaweza ukamuita binti yako au wale ambao wako mpaka leo wamelelewa kiadabu na heshima. Kumekuja mume fulani bin fulani anataka kukuoa, mtoto wa kike akabaki atingisha bega, Huyo ujue yuko tayari amekubali, ndio Mtume alivyotuambia. Lakini yule ambaye atakwambia baba, mimi huyu sikumpenda, au mama, mimi huyu simtaki, huyo amekataa. Lakini yule tu atakayepiga kope akapiga bega akafanya hivi, huyo jua ameridhia, au atakayekuwa amenyamaza kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jambo la nne ni mahari. Mahari katika ndoa ni jambo la lazima, na hii ni kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni watoto wa kike mahari yao ikiwa ni zawadi kwao. Lazima tufahamu ya kwamba mwanadamu huwezi kumnunua. Mahari ni zawadi tu unampa. Usije ukatoa mahari yako, sijui umetoa ng'ombe, sijui umetoa dhahabu, umetoa milioni ngapi, ukaona kama huyu binti umemnunua. Wataka umpige, wataka umsukume, wataka umfanye unavyotaka, tena wamwambie mimi nimekulipia mahari. Mahari ni zawadi tu. Na hii mahari ina mambo mawili. Jambo la kwanza tufahamuni ya kwamba mahari ni ya binti, sio ya wazazi. Mtoto wa kike ndio mwenye khiari ya kuambiwa wataka mahari kiasi gani, na hata kama utakuwa umemsaidia kusema kwa kuona ni mdogo, basi pesa zake mpe mwenyewe, awe mwenyewe ameridhika, baba chukua au mama chukua, zitumie katika harusi yangu, au mwenyewe ameridhika kuwapeni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwenyewe kwa nafsi yake atakuwa ameridhika kuwapa, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema kuleni, hakuna shida, lakini awe ameridhika. Na jambo la pili, ana khiari huyu binti, anaweza kusema kwamba bwana, mimi huyu mwanamume nimempenda mwenyewe na mimi sihitaji mahari, yeye achukue msahafu tu apeleke msikitini, au yeye bwana asome tu kulu wallahu tatu. Lakini na wewe mwanamume ukiambiwa maneno hayo usichukue ni advantage hiyo. Huyu ni mtoto wa kike, amekupa furaha na wewe mpe furaha. Pale utakapokuwa waishi naye, basi mtafutie chochote umpe.
japo kwa hila hila, kamnunulie japo kijipete. Na jambo la mwisho ambalo nataka kulizungumza, mahari ni deni. Mahari ni deni. Ikiwa ulitoa mahari nusu au hukutoa mahari, wadaiwa mahari na hutuyalipa, akafa mke au kafa wewe, mtakwenda daiana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzifahamu ndoa zetu, na Allah atie furaha na amani katika ndoa zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.